Isaiah chapter 6 verse 8. In the book of Isaiah tutaisoma chapter 6 verse 8. Answering the call. When you answer the call, that means the one who is looking after you, you get to be connected with him or her. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. And ku answer the call ni kusema you did not ignore the call. Kuna mtu mwingine niliona ameweka kwa status ya kuwa wewe ukimpigia na hataki kuongea na wewe, anaguzaka ka flight mode, kwa sababu upande wako itakwambia imefail to connect, failing to connect. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine anaacha simu inalia mpaka inakatika. Mwingine anaiangalia anasema, ai, mimi sitaki usumbuo wa huyu mtu. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nataka tuangalie about the answering the call. Isaiah 6 verse 1. Tusome from verse 1. Isaiah 6 from verse 1. Tusome mpaka verse 8. Isaiah 1 mpaka Isaiah 6 from verse 1. In the year that King Uzziah died, I saw the Lord, high and exalted, seated on a throne, and the train of his robe filled the temple. Above him were seraphim, each with six wings. Weka Kiswahili, uanze verse 1. Verse 1. Wakati wenye Uzia alikufa, sio haimaanishi haya. Katika mwaka ule mfalme Uzia alipokufa, ni vizuri tuelewe, most of the time nasikianga watu wakisimama mbele yetu kuquote lile scripture, unasikia wana misquote. Ilikuwa ule mwaka. So it is that year. So during that year ndio Uzia alipata kumwona Mungu. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. During the year ambao Uzia alikufa ndio Isaia alipata kumwona Mungu. Not wakati ati Uzia amekufa na yeye Isaia akafunguliwa macho. Ati Isaia ndio alikuwa anazuia, Uzia ndio alikuwa anazuilia Isaia. Praise God. It is during the year, within the year. Hatujui ilikuwa siku gani, hatujafanya mwaka, hatujaangalia ile mwaka wa kibibilia. Lakini ile nataka ushike ni usimisquote the Biblia ya kusema ni wakati Uzia alikufa Isaia alifunguka macho. It is during the year yenye ni katika ule mwaka mfalme Uzia alikufa. Nilimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu na kilichotukuzwa sana. Kilicho juu na kilichotukuzwa sana. So during that year, Isaia kuna maono, kuna kufunguliwa, alifunguliwa macho, nalo pindo la joho lake likajaza hekalu. Tuendelee. Juu yake walikuwepo maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Na ni vizuri uelewe maandiko because sasa nitaingia kuexplain. Juu yake walikuwemo maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mabawa mawili walifunika nyuso zao, kwa mengine mawili walifunika miguu yao, na kwa mawili walikuwa wakiruka. Hebu fikiria ule ni mnyama wa aina gani? Ule mnyama ako na mabawa mangapi? Ai, wacha turudie tena nione kama mtashika. Juu yake walikuwepo maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa ngapi? Na kwa mabawa mawili walifunika nyuso, na kwa mabawa mawili walifunika miguu, na kwa mabawa mawili walikuwa wakiruka. Bwana Yesu apewe sifa. Na hebu angalia ule mnyama ni mnyama wa aina gani? Mabawa ni sita, mawili anajifunikia uso, mawili anajifunikia miguu, na mawili anaitumia kurukaruka. Yaani ona ile kimnyama kinakuja na ile mabawa kikirukaruka. Ile mabawa imeshikilia wapi? Imefungiliwa wapi? Lakini vizuri ujue yeye ndiye maserafi. Na pia makerubi wanakaa hivyo. Tuendelee verse 3. Nao walikuwa wakiita kila mmoja na mwenzake, eh? Walikuwa wakiitana kila mmoja na mwenzake, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana mwenye nguvu zote, dunia yote imejaa utukufu wake. So kazi ya maserafi ni kumsujudu Mungu, ni kumuinamia Mungu, ni kusema mtakatifu. Hata ukiangalia the New Testament, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana mwenye nguvu zote, dunia yote imejaa utukufu wake. Tuendelee. Tuendelee. Na okay. Haya, verse 4. Kwa kutoa kwao sauti, miimo ya milango na vizingiti vilitikisika, nalo hekalo likajaa moshi. Hebu think about this thing. Kwa kutoa kwao sauti, sauti zenye hawa maserafi walikuwa wanatoa, kwa zile sauti zao, miimo ya milango, miimo ni hizi, hii miamba, hii side na hii side, na vizingiti ni pale juu, vilitingizika, nalo hekalo likajaa moshi. Through only their voice. Tuendelee, verse 5. Ndipo nikalia. Yani ile maono Isaia anayaona na ile anaonyeshwa ilimfanya alie, kwa sababu yale maono hata inashtua. Wewe hujaiona, na ndio maana nakupeleka kwa safari nikitaka ninapozungumza, tunaposoma maandiko, ukuwe na ile image in your mind. So Isaya alipoona hapa, maandiko inasema, ndipo nikalia, ole wangu mimi nimeangamia, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Yani alijiona yeye ameangamia, alijiona ameisha, alijiona now he is hopeless. Why? Hebu weka kizungu hapo tusikie inasemaje. Ole wangu mimi, yani alijitabikia. Ndipo nikalia, alilia, alihuzunika, lile jambo likatoka ndani ya moyo wake. Woe to me, I cried, I am ruined. Why? For I am a man of unclean lips, and I live among a people of unclean lips, and my eyes have seen the King, the Lord, the Almighty. Yani alikuwa anastuka kwa sababu yeye anajiona kuwa mtu mwenye midomo michafu. Na mahali alipokuwa anaishi, hata wakaaji wa mahali pale walikuwa wanajiona, alikuwa pia anawaona wakiwa wenye midomo yenye sio safi. Verse 6. Na akasema mimi nimeisha kwa sababu nimemwona Mwenyezi Mungu. Aha. Ndipo mmoja wa wale maserafi akaruka kunijia. Imagine sasa ile wale wanyama wale waserafi, mmoja wao aliruka akimwendea Isaia. Akinijia akiwa na kaa la moto. Just because his lips were unclean, midomo yake haikuwa safi. Yule serafi mmoja alienda akatafuta kaa la moto, akaenda akikimbia kwa Isaya kushughulikia midomo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndipo mmoja wa wale maserafi akaruka kunijia akiwa na kaa la moto linalowaka mkononi mwake. Yaani lilikuwa linawaka, ambalo alikuwa amelichukua kwa koleo kutoka madhabahuni. Unaona mahali pale kunatoka moto, pale madhabahu. So lile kaa sio kama lile kaa la kawaida, lilikuwa kaa ambalo ile midomo kwenda kutengenezwa ni lazima ingesikia vizuri. Sisi tumelelewa ushago, na pale ushago kuna kuku za wazazi wetu zilikuwa zikitaga zinakula mayai. Zile kuku wakati karibu kwa upande huu, zile kuku wakati zilikuwa zinakula ile mayai, nilikuwa naona mama yangu akichukua upanga ama kisu anaiweka kwa jiko, linakuwa moto, anachukua ile kuku anaichoma ule the beak. The beak tulisemaje kwa Kiswahili? Tulisema ni nini kwa Kiswahili? Hatujui. Si ni mukanye. Naye Isaya, kwa sababu Mungu anamuita, lakini anapomuita anamuona ni ya kuwa hafai. Kwanza alituma yule serafi. Yule serafi akachukua kaa kutoka kwenye madhabahu, na lile kaa lilikuwa linawaka, akaenda kuchoma ule mdomo wa ule nabii Isaya. Kaa la moto linalowaka mkononi mwake ambalo alikuwa amelichukua kwa koleo kutoka madhabahuni. Verse 7. Akanigusa nalo kinywa changu na kusema, tazama, hili limegusa midomo yako, uovu wako umeondolewa, nayo dhambi yako imesamehewa. So kwa haya yote, hili lilikuwa linatendeka kwa sababu huyu Isaya, huyu nabii alikuwa anaonekana kuwa mwovu, alikuwa anaonekana hafai, midomo yake ilikuwa inaonekana michafu. Bwana Yesu apewe sifa. Akiangaliwa kuna dhambi zilikuwa zinahesabika, lakini verse 8 inasema aje?
Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Weka kizungu. Ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Then I heard the voice of the Lord saying, whom shall I send? Praise God. And who will go for us? And I said, here I am, send me. Hii verse ndio nilikuwa nataka. Then I heard the voice of the Lord. Isaia pia akaisikia sauti ya Mungu. Na hii sauti ilikuwa inaulizaje? Whom shall I send? Ni nani nitakayemtuma? Praise God. Mungu anatafuta mtu miongoni mwetu atakayemtuma, atakayemtumia. Bwana Yesu apewe sifa. God is calling someone in our midst, but some of us have decided not to receive the call of God. Praise God. Like there is those who refused or decided not to pick my call. There are those who has decided not to receive the call of God. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ulikuwa umeitwa na mwito mkubwa sana, lakini ulipuuza, ulijiona hufai. Praise God. Then I heard the voice of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Saying, whom shall I send and who will go for us? And I said, here am I, send me. Ni wangapi wanasema siku ya leo, mimi niko hapa, Mungu nitume? Who is that ready person to admit to the call of God? One, understanding the call. Understanding the call. Point number one, understanding the call. And A, God still calls people. Understanding the call. Whom shall I send? Mungu alikuwa anauliza, ni nani nitakayemtuma? Naye Isaia akasema, here am I, send me. Kwa sababu aliona uovu wake na akakubali kutengenezwa na Mungu. Nayo nami nataka kukupea some few points. Point number one, understanding the call. You must understand the calling of God. Ya kwanza ni God still calls his people. Tunaona akiita Abraham, akamwita toke katika nchi yao aelekee nchi ya kigeni. Tunaona akiita Moses in the book of Exodus chapter 3 verse 10. Wakati Musa aliona ile kichaka kikichomeka, akakaribia pale ndio aone ni nini inaendelea. Alipokaribia akaisikia sauti ya Mungu ikimuita. Tunaona the disciples, Yesu akiita disciples. Wakati aliita kina Peter, walikuwa wavuvi wa samaki, akawaita wafanyike kuwa wavuvi wa watu. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Ya Moses inasema, so now go, I am sending you to Pharaoh to bring my people the Israelites out of Egypt. So Moses alikuwa anatumwa aende pale Misri kupeleka ukombozi kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. We see Saul in the book of Acts 9 verse 4. Acts 9 verse 4. Tunaona Paul akiitwa na Mungu, na Mungu anamuita kwa sababu anataka mtumie. I'm trying to support my point ya kusema God still calls his people. Na pia wewe Mungu anakuita kwa sababu ana kusudi jema ambalo anataka kutekeleza na maisha yako. Kuna mahali anataka akutume. He fell to the ground and heard a voice say to him, Saul, Saul. This is Saul when he was on his way to Damascus. Saul, Saul, why do you persecute me? Next verse. Who are you, Lord? Saul asked. I am Jesus, who you are persecuting, he replied. Verse 6. Now get up and go into the city, and you'll be told what you must do. From that calling, tunamwona Paul alitumika kwa njia kitofauti sana. Bwana Yesu apewe sifa. Do you know some of us, we are struggling because we have refused to admit to the calling of our God. Mwathani agocwo. Amwe aitũ tũrathĩnĩka tondũ tũtirĩ twetĩkĩra mwĩto ũrĩa Ngai etaga andũ ake naguo nĩgetha tũthiĩ tũgatungatĩre Ngai ũyũ. Yani wengine tuko kwenye vita kwa sababu tumekataa kukubali mwito. Wengine wetu tuna matatizo because you don't know ile simu ulikuwa uipokee, ulikuwa upokee msaada gani. You ignored it. Pengine ulikuwa mteja. Bwana Yesu apewe sifa. Do you know Mungu anaweza kukuita lakini you are not in a position to hear the voice of God. God is calling you, but you are far from God that you are not in a position to hear God calling you. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu ako na haja na watu, na bado Mungu anawaita watu, na mwito sio wa pastor tu. Mungu anawaita watu. By the way, calling, it is for every believer, because you need to carry a certain glory, a certain gift, a certain power, a certain anointing that which will be used to edify the church. And we You are making the church to suffer. Bwana Yesu apewe sifa. Ya pili, God is still calling us. That is, we are understanding the call of God. Understanding the call of God. A, God still calls people. B, the call is personal. The call is personal. Usifikirie tutaitwa sisi wote kwa pamoja, na usifikirie vile nimeitwa hivyo ndivyo nawe pia umeitwa. The call is personal. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kama kuna mwito utakaoupokea, utaupokea kivyako. Bwana Yesu apewe sifa. In the book of 1 Samuel chapter 3 verse 4. In the book of 1 Samuel chapter 3 verse 4, God called Samuel by name. The call is personal. Imagine God was calling Samuel, but Eli could not hear God calling Samuel. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. I think kuna mtu anafaa kusema, I'm going to answer the call of God. Before Mungu atume serafi akiwa na kaa la moto akuchome, akutengeneze, akushughulikie, you need to answer that call. Then the Lord called Samuel. Samuel! Samuel answered, "Here I am." So God was calling and Samuel answered. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Ninataka mtu mmoja mwenye ataelewa kenye nafunza. Mungu ni kuita, huwa anaita. Nasi kama wanadamu ni kukubali, tunakubali mwito. God calls, but we need to answer. Most of us, we have failed God because we have not been answering his call. God has been calling us. Mungu anakuita kwa sababu anataka kutumie. Mungu anakuita kwa sababu ako na kusudi jema na wewe, lakini wewe umeamua kuto kubali ule mwito. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo ndipo vita zinatoka. Hebu weka hilo andiko. 1 Samuel chapter 3 verse 4. This is God calling Samuel. And Eli the priest was in that palace, not the palace but in the temple, but did not hear God calling Samuel, because calling, it is personal. The Lord called Samuel. Samuel answered, "Here I am." Verse 5. Verse 5. And he ran to Eli and said, "Here I am. You called me." Yani hata huyu jamaa, huyu Samuel alifikia ni Eli amemuita. Akakimbia kwa Eli akamwambia, "Nimesikia umeniita." But Eli said, "I did not call you. Go back and lie down." So he went and lay down. Continue. Yani wewe enda utulie, enda ulale, mimi sijakuita. Again the Lord called Samuel. And Samuel got up and went to Eli and said, "Here I am. You called me." "My son," Eli said, "I did not call you. Go back and lie down." This is, ni lazima uelewe ya kuwa calling is personal, and this is the reason hata Eli the high priest haelewi ya kwamba Mungu anamuita Samueli. That is why anamwambia, wewe enda utulie, sijakuita. Hata pengine kafikiria ama huyu ako na kichaa. Kaika mwana gaka karaguruka. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana akakaambia, wewe enda utulie. Samuel was very young as the time he was answering to that calling. Tuendelee kusoma. And now Samuel did not know the Lord. The word of the Lord had not yet been revealed to him. So he was very new to receive the calling. He did not, hakuwa amezoea, hakuwa amesikia sauti kama hiyo hapo awali. So hili jambo lilikuwa very unique kwake. And that is when nasema your calling is very personal. At that time, the Lord called Samuel. And Samuel got up and went to Eli and said, "Here I am, you called me." Then Eli realized. Then now, yule mzee, the high priest, do you realize this young man, he is now receiving the call of God. Then Eli realized that the Lord was calling the boy. He realized that the Lord was calling the boy. So Eli told Samuel, "Go and lie down. And if he calls you, say, 'Speak, Lord, for your servant is listening.'" Ni mara ngapi Mungu amekuita na umepuuza? Ni mara ngapi Mungu amekuita na hujaelewa ule mwito? And that is why many Christians ukimuuliza, "What is your calling?" Hajui, haelewi. Why? Mungu aliitana na huyu mtu hakuelewa ni Mungu anamuita. Na pengine hakukimbia kwenye Eli ndio Eli amuelezee ya kuwa ni Mungu anakuita. Na atakapokuita tena sema, go and lie down. And if he calls you, say, 'Speak, Lord, for your servant is listening.' So Samuel went and lay down in his place. Verse 10 inasema, the Lord came and stood there. Yani sasa hapa kwa sababu kijana ameelewa sasa ni Mungu anamuita, sasa alijileta yeye mwenyewe na akasimama pale. The Lord came and stood there Samuel, Samuel. Then Samuel said, "Speak, for your servant is listening." Yani mwito usicheze nao. You need to be sober up. Unafaa kujielewa na kujifahamu na kuwa in good relationship with your God that you may receive God's calling. And the Lord said to Samuel, "See, I am about to do something in Israel that will make the ears of everyone who hears about it to we mimi nilikuwa naelezea ya kuwa calling is personal. Na ujue ngwatanĩro yaku na Ngai nĩyo ĩgatũma wamũkĩre mwĩto wa Ngai. Mungu ana haja na wewe, Mungu anakuita, lakini where you position yourself will determine where you will hear the voice of God or you will ignore the voice of God. I'm telling you, nilipigia watu simu hapa, wale vijana wawili wakaignore my calling, na mpaka wa leo hawajapokea, hata hawajatuma ka SMS. They decided, ah, huyu mzae wacha tuachane na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe wakati umekuwa ukiitwa na Mungu, mbona hujakuwa ukianswer his calling? And that is why you have been suffering. That is why tumekuwa tukipitia machungu. That is why tumekuwa tukijipata kwenye jangwa. That is why hatujapokea kile ambacho tumeishi kutamani kukipokea. Praise God. Because Mungu ako na haja na sisi na Mungu anatuita sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mbona Mungu hajakujibu? Think about Samuel. Samuel was the son of Hannah. Lakini Hannah, Mungu alimpea Hannah Samuel wakati Hannah aliomba according to the will of God. If he fails to pray as the will of God, hangepokea Samuel. Naye Mungu alikuwa na haja na Samuel kwa sababu there was that big calling ambayo alikuwa anataka kuachilia. Bwana Yesu apewe sifa. Oi, Bwana Yesu apewe sifa. God knows you personally and calls you intentionally. God knows you personally and he calls you intentionally. Mungu anakuita kwa makusudi yake kwa sababu anakujua wewe kibinafsi. Na atakapokuita, atakuita kwa kusudi lake ambalo ni la kipekee, ambalo kuna kile ambacho anataka akaweze kukitekeleza kukupitia wewe. Haleluya. Ya tatu, or C. He saw the Lord. Aya, tuko pointi ya ngapi? Nimepotea kidogo, nisiwachanganye. Mwenye anaandika vizuri, God called Samuel. Aha, hiyo ilikuwa point number B. Iandike ikiwa point number B. Haya, ama mmeandika aje? Understanding the calling. Understanding the call. God still calls people to. God calls you personally. Ya pili sasa, tuingie ya pili. Tuondoke ya kwanza, tuondoke, tuachane hiyo ya kwanza because of time. Mingi. The process before the response. The process before the response. The process before the response. Before Isaiah said, "Here I am," three things happened. The process before response. Before Isaiah said, "Here I am," three things happened. This is the process. Na niliwaambia watu hawapendi process, watu wanapenda outcome. Watu wanapenda kukula keki kama imeandaliwa, lakini watu hawataki the process ya kutengeneza keki. Na ndio maana wewe huwa hujitengenezei keki kwako. Unasema hii keki kuna kazi mingi ya kuifanya. Lakini kuna mtu amejitoa kuifanya na akikuzia kadogo ugakaira ukauga kana kuniendia kanini muno. Praise God. But there is a process. Before God calls you, there is a process. Na ndio maana niliwaambia mtu kama Daudi Samuel alipotumwa kwa nyumba ya Jesse na akamwagilia Daudi mafuta, kwanza Daudi alirudi kuchunga kondoo. That was the process. Mungu alikuwa anamtengeneza. Mungu alikuwa anamfanya ndio awe mkamilifu. Praise God. And that is why before David aende kupigana na Goliath, kwanza alipigana na bear.
Kwanza alipigana na lion. Bwana Yesu apewe sifa. Before Samuel aende kukua prime minister in Egypt, alipokea mwito akiwa na miaka 17, lakini between palace in Egypt na mahali alikuwa kuna ka process. Ya kwanza aliwekwa kwenye shimo, ya pili ndugu zake wakaplani kumuua, ya tatu wakamuuza, ya nne akajipata kwa Misri kwa jamaa alikuwa anaitwa Potiphar. Pale kwa Potiphar, bibi ya Potiphar akataka kulala na yeye. Yusufu hakukubali, alijipata in prison. All those zilikuwa stages na process ya Mungu kumfanya. So there is process before the response. Na ndio tunasema before Isaiah said, "Here I am, send me," alipitia mambo matatu. Ya kwanza, he saw the Lord. Hiyo ni verse 1. Utatuwekea Isaiah ile yenye ulikuwa umetuwekea, Isaiah 6 verse 1. He saw the Lord. And to saw the Lord, it is a fresh revelation to God, of God. A fresh revelation of God produces a fresh response. He cannot answer a call. You cannot answer a call you do not clearly see. Umetuwekea Isaiah 6 verse 1. In the year that King Uzziah died, I saw the Lord. Alimuona Mungu. Macho yake ilifumbuliwa akapata kumuona Mungu. Na kumuona Mungu kule kulimbadilisha yeye. Praise God. Kabla aseme "Here am I, send me," hakuwa na kizuizi chochote kwa sababu alikuwa amemuona Mungu. High and exalted. Alimuona akiwa juu ameinuliwa sana. Seated on a throne, akikalia kwenye kiti chake cha enzi, and the train of his robe filled the temple. Praise God. Jambo la pili, he saw himself. Verse 5. He saw himself, verse 5. Alisemaje? Hapo alipata the awareness of sin and weakness. Alisemaje? Tusome. "Woe to me, I cried. I am ruined." Hebu weka Kiswahili. For I am a man of unclean lips, and I live among a people. Okay. Ndipo nikalia, ole wangu mimi, nimeangamia, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Alijiona yeye kuwa yeye ni mtu mwenye midomo michafu. Unajua sisi wakati mwingine tunafanya dhambi na tunakanyangia, tunaficha ile dhambi. Hatutaki kuconfess our sin. Na ndiposa nikasema watu wengi wataenda jehanamu sio kwa sababu wamefanya dhambi, lakini kwa sababu hawakuchukua nafasi ya kutubu dhambi zao. Na Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aungamaye dhambi zake na kuzikiri hupata rehema. Praise God. Sasa Isaia juu ya kumwona Mungu alijiona yeye, after kumwona Mungu alijiona yeye mwenyewe. Akasema ndipo nikalia, ole wangu mimi nimeangamia, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninaishi katikati ya watu wenye midomo michafu, nayo macho yangu yamemuona mfalme, Bwana mwenye nguvu zote. Alijiona yeye ni mtu mwenye hafai. Na ndio maana yule serafi akakimbia pale, akarudi akachukua ile kaa, akatengeneza mtu. Praise God. Ya tatu, he was cleansed. Hiyo ni verse 6 and verse 7. The coal touched his lips. God cleanses before he sends. Kwanza Mungu alimtengeneza kabla amwite. Yes, amesema ako tayari kusema "Here I am, send me." But before God sent Isaiah as a prophet, kwanza alimtengeneza. Ndipo mmoja wa wale maserafi akaruka kunijia akiwa na kaa la moto linalowaka mkononi mwake, ambalo alikuwa amelichukua kwa koleo kutoka madhabahuni. Verse 7. Akanigusa nalo kinywa changu na kusema, tazama, hili limegusa midomo yako, uovu wako umeondolewa na dhambi yako imesamehewa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani alishughulikiwa na kaa lenye lilikuwa linawaka, likatengeneza midomo, kwa sababu pengine mdomo wake alikuwa anaongea mashemene, pengine mdomo wake alikuwa anatusiana, pengine mdomo wake hakuwa anatumika kama nabii wa Mungu, lakini alikuwa anatumika tu mtu wa kuachilia maneno tu ambayo haikuwa inapatana na mapenzi ya Mungu. So mambo matatu yalifanyika. The process before the response. Jambo la kwanza alimuona Mungu, ya pili alijiona mwenyewe vile alivyo mwovu, na ya tatu he was cleansed. Na hapo ndipo nikasema God cleanse before he sends. Kwanza Mungu hukushughulikia, God does not call the qualified, he qualifies the called. God does not call the qualified. If he calls the qualified, Isaiah could not qualify to receive the calling. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu huwa ana qualify mwenye amemuita. And that is why each and every called person has a history. Hallelujah. Kila mtu yeyote mwenye ameitwa ako na kahistoria. Na kale kahistoria akitulia vizuri na akubali kunyenyekea kwa Mungu, Mungu amtengeneze vizuri, hapo ndipo Mungu humtuma. Ni kwa sababu maandiko inasema sisi ni kama udongo mikononi mwa mfinyanzi. Tukikubali kufinyangwa na kutengenezwa na Mungu, hapo ndipo Mungu hututuma. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, another point, the obstacles to answering the call. The obstacles to answering the call. Ama ukipenda vizuizi za kuzuilia wewe kuitika mwito. The obstacles to answering the call. Vizuizi za kukuzuilia kuupokea mwito. Na ni vizuri na hapo ujiulize, na huwa ni nini kinanizuilia kuupokea mwito wa Mungu? Aweza kuwa ni dhambi, aweza kuwa hujielewi, umechanganyikiwa, aweza kuwa uko kwenye kajangwa kenye wewe mwenyewe hujielewi, but there is obstacles to answering the call. A, fear, uoga. Exodus chapter 4 verse 10. Exodus chapter 4 verse 10. Tuone Moses. Moses ameitwa na Mungu, na kusudi kwa Mungu kumuita Moses ni aende pale Misri akawakomboe watu wa Mungu ambao walikuwa mateka pale Misri. Naye Moses alipoitwa na Mungu, Moses said to the Lord, "Pardon your servant, Lord. I have never been eloquent." Hebu tuwekee another version. Unaweza ukajaribu HCSB. Pardon your servant. Aya. Message Bible inasema Moses raised another objection to God. He raised, wacha tutumie hii Message Bible. He raised another objection. Yani alikuwa anataka kuleta kijisababu cha Mungu kutomuita. Master, please, I don't talk well. I'm not an eloquent. Mimi sijui kuongea vizuri. Unanituma kwa mfalme Farao. Nirudi pale, I face Farao and I'm not an eloquent speaker. He was raising an objection. I don't talk well. I have never been good with words, neither before nor after you spoke to me. I stutter and stammer. I stutter and stammer. So to stammer, Moses alikuwa anasema nimetumwa na Mungu. Yani he was a stammerer. Bwana Yesu apewe sifa. Alipoitwa alikuwa anajiona hawezi, na kujiona huwezi ni mojawapo ya vizuizi za kukubali mwito. Praise God. Unaona ile unajiangalia unajidharau, ile unajiangalia unaona fai, ile unajiangalia you count on your weaknesses, ni mojawapo ya kukuzuilia kupokea mwito. You fear. Ya pili, disobedience. Disobedience. And a good example of a disobedient person in the Bible ni Jonah. Jonah chapter 1 verse 3. Jonah alitumwa Nineveh, akaenda Tarshishi. Ye inaitwa disobedience. Kuna watu wameitwa lakini wamekataa mwito. Ni wahubiri wangapi walikuwa wameitwa lakini walikataa ule mwito? Ni watu wangapi hata miongoni mwetu wako na mwito wa Mungu lakini wameukataa? They disobeyed. And by disobeying, storms zinakuja. But Jonah ran away to Tarshish. Weka NIV. To Tarshish. But Jonah ran away from the Lord and headed to Tarshish. He went down to Joppa, where he found a ship bound for the port. After paying the fare, he went aboard and sailed for Tarshish to flee from the Lord. He's called, he has been sent, but anapotea. Na hapo ndipo tunasema running from God leads to storms. Running from God leads to storm. Ũngĩũra ũkĩũrĩra Ngai, hau nĩho ũcemanagia na makũmbĩ. Ũngĩtwo wage gwathĩka, wage gũkorwo wĩ mũndũ mwathĩki na wage gwĩtĩka mwĩto, hau niho wĩkoraga kawerũ-inĩ. Mungu akikushughulikia peke yako, anakufinya, lakini hakuna mtu anaweza kukusaidia. Praise God. Jonah alifanya hasa, then the Lord Kifo inapata Jonah because ametumwa na Mungu na anakataa kwenda mahali ametumwa. Ni wangapi wako kwenye kajangwa kama haka? Ni wangapi Mungu ametuma haka ka upepo kanavuma, kana ambiwa ka reverse? Ni wangapi wameitwa hapa wamekataa mwito? Then the Lord sent a great wind on the sea. Ni wangapi ni mvumo wa upepo wametumiwa na Mungu? Pengine wa magonjwa, wa shida, matatizo, umasikini, vita. And such a violent storm arose, and the ship threatened to break up. And such a violent storm. Yani makũmbĩ mahurutanaga magũthaga merikabu ĩrĩa hakuhĩ yunĩkange ĩthirĩre iria-inĩ. Eh? Bwana Yesu apewe sifa. Just imagine what you've been going through. It might because you refused to answer the call. Praise God. Na ni vizuri ujiwekee hii ndani yako na hapo kimoyomoyo ya kuwa kama Mungu amekuita na umekataa to answer that God's calling, then utajipata kama Jonah because you are suffering disobedience. Na kama wewe ni mwoga kama Moses, unajiona kuwa an eloquent speaker, unajiona kuwa a stammerer, the fear inakutangulia, pia wewe utajipata kwenye kajangwa kama hako. Praise God. Do you know Mungu alifanya nini? Mungu aliuliza Moses, na ni nini hiyo umeshika? Moses akasema ni fimbo, akaambia iweke chini. Yaani Mungu na yeye ni Mungu, hata yeye ni wa maajabu. Wakati Musa aliweka ile fimbo chini, ilifanyika kuwa nyoka. Do you know Moses alikuwa anatoroka asiumwe na ile nyoka? Praise God. Mwito wa Ngai tũkwĩtĩkĩra kĩa hinya. Another thing, feelings of unworthiness. Feeling of unworthiness. Vizuizi za kufanya wewe ukapokee mwito. The obstacles to answering the call. 1, fear. 2, disobedience. And 3, feelings of unworthiness. Judges chapter 6 verse 15. Judges chapter 6 verse 15, we see about Gideon. Gideon ameitwa na Mungu na ameitwa akomboe ule mji, kwa sababu Mungu alikuwa amempeana mji wa Israeli kwa Wamidiani. Naye wakati Gideoni Mungu alikuwa anamuita kama shujaa mwenye nguvu. Naye Gideoni alikuwa anajiona the least. Praise God. We are waiting for the scripture. Judges 6 verse 15. Alikuwa anajiona the least. Then she said to him, Judges 6 verse 15. Judges 6 verse 15. Gideon alikuwa anajiona mimi sifai. "Pardon me, my Lord," Gideon replied. "But how can I save Israel? My clan is the weakest in the Manasseh and I am the least in my family." Lakini Mungu alikuwa anamuona akiwa nani? Shujaa mkubwa, a mighty warrior. Now see, God is calling you. The Lord answered, "I will be with you and you will strike down the Midianites, leaving none alone." Nitafutie hapo juu kidogo mahali alikuwa anaitwa a mighty warrior. Mungu anakuita like a mighty warrior, yani shujaa mwenye nguvu, na wewe ukijiona, unajiona wewe ndiye the least, you are the weakest. Praise God. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. The Lord, I will be with you and I will strike down the. So hata sio Gideon anaenda kwa okay. When the angel of the Lord appeared to Gideon, he said, "The Lord is with you, mighty warrior." The Lord is with you, mighty warrior. Lakini alikuwa anajiona nini? The weakest, the least. Yani mwenye hafai, na hiyo ilikuwa inamzuilia kufanyika kuwa a warrior. Do you know Gideon alipoambiwa achague watu waende wakapigane vita, alichagua watu 32,000 soldiers well trained and well armed. Lakini Mungu akasema hawa watu ni wengi sana, mwambie mwenye anaogopa arudi nyumbani, hataenda kwenye vita. Watu 22,000 wakarudi. Hii Mungu akamwambia still hawa ni wengi, nikiwapa ushindi wataona ni kana kwamba wao wenyewe ndio wamefanya kuwa washindi. Akamwambia wapeleke wakakunywe maji. Walipopelekwa kukunywa maji, akaambia wenye watakunywa maji kama dogi wao warudi. Lakini wenye watakunywa kwa kuchukua maji kwa mikono hao ndio wataenda. Watu 300 tu ndio walienda. And God alitumia Joshua, the mighty warrior, with only 300 people to deliver the Israelites. Praise God. Lakini alikuwa anajiona hafai, na kutojiona hafai kukamzuilia to answer the calling. Mwathani agocwo. Praise God. Haya, excuses delay destiny. Those excuses, mimi sifai, mimi ni mdogo, I'm not an eloquent speaker. Nani John alisema, aliambia Mungu, Nilikuwa najua wewe hata nitakapoenda kutabiri utawasamehe tu. Yaani vijisababu, na hizi vijisababu zinaleta delay in our lives. Bwana Yesu apewe sifa. Another point, point number 4, the response that changes everything. The response that changes everything. The response that changes everything. Tutasoma in the book of Isaiah 6 verse 8. Isaiah 6 verse 8. When we talk about the response that changes everything, one, ni vizuri ujue availability before assignment. The response, point number 4, the response that changes everything. A, availability before assignment. Availability before assignment. Isaiah said, "Here I am," before knowing the details. Isaiah chapter 6 verse 8. Then I heard the voice of the Lord saying, "Whom shall I send?" Na pia hii sauti mpaka leo Mungu anauliza, "Whom shall I send? And who will go for us?" No ũgũtũthiĩra, no tũgũtũma, na no ũcio ũgũtũthiĩra. And I said, "Here I am, send me. Send me." That is, he responded, and his response ilibadilisha kila kitu. Praise God. And that is what tunasema availability before assignment. He avails himself before the assignment of God. And let me say, in Christianity right now, what we lack, it is availability. Most of the time Mungu anapokutafuta hupatikani. Wakati wengine wetu tutapokea mito or the calling where we are in prayers. Lakini Mungu akikuja kukutafuta kwa maombi hupatikani. Kuna mtu Mungu anangojea ingia in fasting ndio a release his calling. When did you fast last? Mara yako ya mwisho kufast ilikuwa lini? So you are not available where God can meet you. Haya, point B. Willingness without conditions. Willingness without conditions. Because some of us tunawekanga conditions. Lazima kama Mungu ananiita, kwanza nipee kagari, kama nipee kwangu. Praise God. But willingness alikuwa anataka without conditions. Yani hakuuliza where do you want to send me? How long will you send me? Or what will I gain after I respond, after I answer to your calling? Na lazima tukue watu willing. Hata kama utapitia changamoto after you answer the call, you don't mind, but God is calling you. Lakini yeye alisema simply, "Send me. Here I am, send me." Naye Mungu anauliza aje, "Whom shall I send?" Ni nani nitakaye mtuma? And who will go for us? Yeye hakuuliza, "Where are you sending me? Where are you sending me? Uh-huh. Where do you want to go? Unataka niende nikuwakilishe wapi?" Yeye alisema, "Mimi niko hapa, nitume." Ni nani ameitwa na amekubali mwito wa Mungu? Ni nani ameitwa na amekataa ku answer to the calling of God? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kasichana kanasema sifa. Bwana Yesu apewe sifa. So the cost of answering the call. Point number 5. The cost of answering the call. Because when you answer the call, it comes with a cost. Na this cost ndio wengi wetu hatutaki kugharamikia. But there is cost of answering the call. It may require sacrifice. In the book of Luke chapter 9 verse 23. Luke 9 verse 23. When you receive a call, that call requires a sacrifice. Ni lazima ujitume kimaombi. Ni lazima ujinyime kula na kunywa. Ni lazima utafute uso wa Mungu. Ni lazima ufanyike kuwa mtakatifu. Praise God. In the book of Luke 9 verse 23, the cost of answering the call, one, it may require sacrifice. Then he said to them all, "Whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up their cross daily and follow me." Ũrĩa wothe wendaga, ĩkĩra na Gĩkũyũ, tũthome na Gĩkũyũ. Ũrĩa wothe wendaga gũtuĩka, yeyote ambaye anataka kufanyika kuwa mwanafunzi wangu ni lazima ajitenge. Ni kujitenga ama ni kujikana? Agĩcoka akĩra andũ othe atĩrĩ, mũndũ o wothe ũngĩenda kũnũmĩrĩra nĩerege we mwene, akuage mũtharaba wake hingo ciothe anũmĩrĩre. Ni wangapi wamebeba msalaba? How many people carry their cross and follow Christ? This is the cost of answering the call. If you admit and you answer the call, na useme, "Here I am, send me." One, ni lazima ujikane. Weka Kiswahili. Ni lazima no nginya wirege, no The call ni kusurvive the rejection. Watapigana nawe, they will fight against you but will not overcome you. So ni kusema Jeremiah ameitwa, ako na mwito, ako na mafuta, ako na ujumbe wa kupeleka kama nabii, lakini akaambiwa na Mungu, they will fight against you but will not overcome you, for I am with you and will rescue you, declares the Lord. I'll be with you and I will rescue you. But what I will do, they will fight. Weka amplified. They will fight against you. Yani Jeremiah alikuwa anakuwa prepared, you'll suffer rejection. Watakukataa. Ninakutuma wapeleke, they will fight against you but they will not ultimately prevail over you, for I am with you always to protect you and to deliver you, says the Lord. Don't mind watu wakikukataa. Bora Mungu amekukubali. Usijali ulimwengu umekukataa. Wewe kubali, furahia ya kuwa Mungu ako pamoja nawe, because he will fight for you. He will protect you. Ya mwisho, it will require obedience. It will require obedience. Yes, it will require obedience. But ukitoa sacrifice, usuffer rejection na ukuwe obedient, that calling, that answering call, that cost of answering call will bring a purpose in your life. It will bring impact. It will bring eternal reward. Do you know, ule mtu mwenye amekubali kupokea mwito na Mungu amemtumia kama vile alikuwa anataka kumtumia, wale watu they do succeed in this life na huwezi ukawafikia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ule mtu ameitwa na ameitika na akatumika kama vile Mungu alivyokuwa anatamani akatumike. Wale watu mahali Mungu anawafikisha, huwezi ukawafikia. Kenye Mungu anawapokeza na kuwapea, huwezi, binadamu wa kawaida hawezi akakipata. Praise God. It brings purposeful impact and eternal reward. Eternal reward. Okay, ya sita. Ni ya sita ama ni ya tano? Ya sita, yani how do we answer the call today? How do we answer the call today? Mtu anaweza kajiuliza sasa, mimi sijui mwito wangu, hata nikiitwa nitaitika aje? How do we answer the call today? One, listen to God's voice. This is through prayer and the word. Learn to be a prayerful person. Spend more of your time in praying. Read the word of God. Open your spiritual, fungua macho yako ya kiroho, ndio usikie Mungu akikuzungumzia, ndio usikie Mungu akikuita. Jambo la pili, surrender your plans before the Lord. Wacha kujiongoza na kujielekeza. Surrender your plans before God. Wakati wote unataka kuanza kitu, surrender that plan before the Lord. Wakati wote unataka kutoka in a certain level to another level, surrender your plans to God. Ya pili, step out in faith. Fanyika kuwa mtu wa imani kuu, kwa sababu without faith it is impossible to please God. Ya nne, serve where you are. Mahali uko na nyakati zenye uko, serve where you are. Serve where you are. And that is why we have a good example ya Samuel. He was serving under Eli. Lakini hapo ndipo alipokea mwito wake akitumika chini ya Eli. Na wewe tumika na utumike kwa kikamilifu. Na hapo ndipo utaupokea mwito wako. The closing challenge, God is asking, whom shall I send? The whom shall I send? Hebu Mungu sahi akikuja miongoni mwetu na ulize, ni nani nitakaye mtuma aende akahubiri injili ama akapeleke injili? Are you ready to answer the calling? Mahali unaandika jina, mahali unaandika notes zako, hebu andika hii swali, whom shall I send? And then you'll answer. Pengine unaweza ukaandika, here am I, send me, or not me, or not even I, or I'm not an eloquent speaker, I'm not educated, siwezi kuongea kizungu. The question is not whether God is calling. The question is, will you answer? Swali ni si kwamba Mungu anakuita, swali ni utajibu mwito. We umeujibu mwito, umeupokea mwito. The question is not whether God is calling. The question is, will you answer? Will you answer? Nithaithano. Will you answer? Bwana Yesu apewe.